Ambazo ushaambiwa kuna mfano anakuja.
Ya, kwanza kitu kimoja Toby, unapaswa kuogopa ukiona mtu anavunja nyumba, unapaswa kuogopa.
Yaani nyumba yake nzuri ya kifahari anaivunja.
Anaivunja, unapaswa kuogopa. Huyo mtu anataka kujenga nyumba ya aina gani?
Nzuri zaidi.
Sijui umenielewa eh? Ehe. Ukiona barabara inachongwa, ilikuwa barabara ya changarawe, ukiona inachongwa, maana yake unajua sasa lami inakuja. Sasa ukiona Simba Sports Club tunathubutu kuachana na mchezaji aina ya Fabrice Luamba Ngoma, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji ya Valente Nouma mbele kwa mbele, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji Kelvin Kijiri Kimondo Mwendo, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji kama na ngoja kuna moja kama Aish Manula ama Okejepha, maana yake anaokuja ni hatari zaidi. Usajili ambao tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni usajili ambao sio tu unachukua mtu bora ambaye ameonekana tu msimu huu, mtu bora ambaye amekuwa na mwendelezo wa matukio bora katika michezo yake. Kwa hiyo usajili wa safari hii, sema safari hii kidogo nitabadilisha style.
Kwa maana
Safari hii sitamwagika sana kwenye usajili.
unaogopa. Unaogopa. Watu hawana uhakika kaka. Kama unaanza kutetea mashaka hivyo asubuhi yote hii.
Si ni kubadilika? Sitomwagika sana kwenye usajili. Nitakuwa nadondosha kidogo kidogo tu mashine zikitua. Nataka nani anaimba nani
Sani gani wewe?
wa Morogoro mwenzio huyu, achana na Stamina.
Stamina. Elisha Mavoko.
Watoto wa juzi, sisi watu wa zamani, Afande Sele.
Afande Sele.
Anasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone mwenyewe.
Wacha waone wenyewe.
Kwa mwaka huu mimi nitaacha watu waone wenyewe aina ya mali ambazo tutazishusha safari. Lakini nikishindwa kukaa nikishindwa kukaa, nikishindwa kunyamaza, nitamwagika.
Huyo ndo wewe sasa.
Mimi kukaa kinyonge, yani nimeshusha mali ya maana kweli kweli, alafu eti nisimwagike, nisisifie, nisizungumzie.
Hiyo mali ya maana inafanana vipi semaji?
Ahmed wa hivi hajazaliwa. Na hii ni Simba Sports Toby.
Ndio.
Hii ni Simba Sports Club, taifa kubwa. Timu ya watu wajanja.
Hivi mali ya maana inafananaje? Yaani inakuwa na sifa zipi? Labda likitua au inafananaje yani hiyo mali ya maana?
Kaka, kuna vitu vya hatari sana kaka.
Umeanza. Mara unasema hutaki kutangaza, mara kuna vitu. Mimi nitaacha bwana hapo.
Kuna vitu vya hatari sana kaka.
Vitu vya hatari nini? Nuclear au nini? Mbona umalizi?
Nyuklia ndogo nakwambia.
Nuclear ndogo, magma.
Tuna wachezaji Toby. Nafsi inataka kufunguka.
Usifike mbali hapo. Yaani uhatari unafanana na nini?
Cha kufanya nacho kwenye hii dunia ni ngumu sana. Ila juzi nimeiangalia fainali ya Club World Cup, nikamuona mtu mmoja mweusi anaitwa Caicedo.
Caicedo. Bwana mimi naacha, bwana mimi sitaki. Kwa sina mtoto kama Caicedo.
Nikasema huyu mbona anafanana na kiungo wetu mpya, anapofika, anapokata, bani. Alafu anachukua mali chini, anakuja anamwachia Pama huku juu.
Umeanza.
Nikasema huyu mbona kama wetu huyu,
Na sisi tuna kiungo kama Caicedo.
kiungo kama Caicedo
Yule Caicedo wa Chelsea yule.
yule yule kaka.
Bwana mimi naacha bwana kaka. Wewe Caicedo ulimuona?
Yani
Kuna Vitinha, hakuna nani, hakuna nani tukafunika.
kaka aliwakata. Kuna neno mwenda linakuja hapa. Aliwakata maini vibaya mno kaka. Yule ni hatari, kaunta zote zinaanzia kwake. Alafu na ule Pama tunaye kama yule.
Bwana mimi sitaki bwana, mimi naacha bwana. Kama yule. Yaani maana huko Caicedo anakaba.
Tuna mchezaji kama yule Pama wa Chelsea. Yaani kwenye goli anatulia kama anacheza karata. Hana papara. Tunaye anakuja huyo Toby.
Tusongee sana.
Kaka, unajua kaka basi ngoja. Mnongoneze basi kidogo.
Wewe siri huna.
Kaka, mimi nitavumilia kaka.
Utafungisha kaka.
Nitafungisha.
Utafungisha.
Sawa. Kiujumla maandalizi kwenye hilo eneo la usajili hadi sasa yakoje na status yake ikoje? Umeshotoka kusema thank you hazijamalizika, pengine mbili kama si tatu kama sijakunukuu vibaya, na kwenye eneo hilo la kumalizia hapo usajili pengine tutegemee ndani mpaka muda fulani mambo yatakuwa mazuri, tushakamilisha kila kitu.
Kikosi kinataraji kurejea mwishoni mwa mwezi huu wa 7 kwa ajili ya kujikusanya kuelekea kwenye pre-season. Na pre-season tutakuja kueleza wiki inayofuata, lakini tunategemea kuweka kambi nje ya nchi. Kwa mantiki hiyo basi wachezaji wote wapya na wale wanaoendelea kuitumikia Simba hadi kufika mwisho wa mwezi wa 7 watakuwa wamesha kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kambi ndogo na baada hapo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuanza pre-season. Hivyo maana yake ni kwamba tunategemea hadi kufika mwishoni wa mwezi wa 7 na mwanzoni mwa mwezi Januari wa mwezi Agosti tuwe tumeshamaliza mipango yote ya usajili ndani ya timu yetu.
Sawa, semaji, lakini kuna mambo mengine mawili yamekuja kwa nguvu sana siku mbili hizi. Jambo la kwanza ni la mchezaji wetu nahodha Mohamed Hussein Shabalala. Kuna stori nyingi hapo, mara kaenda huku, mara karudi huku, mara hivi, mara vile, mara hivi, mara si ukafuta, si kwenye Insta hichi, taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu Mohamed Hussein. Hilo la kwanza. Tuambie status yake ni ipi, mkataba wake ukoje, kama kuna swala la mazungumzo, chochote ambacho kinahusiana na Shabalala ambacho natamani wana Simba wakifahamu. Hilo moja. La pili, kuna taarifa pia ambayo inamhusu Kibu Dennis Prosper. Nadhani umepata nafasi ya kuiona kutoka kwenye chanzo rasmi kabisa. Utuambie nayo taarifa yake au yote ambayo unatamani wana Simba wayafahamu kumuhusu Kibu Dennis.
Ya, tukianza na la Mohamed Hussein, Captain Shabalala Zimbwe Junior, ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports, amemaliza mwishoni mwa msimu huu na kusema ya kwamba ni mchezaji huru hivi sasa. Kabla ya mkataba wake kumalizika au mkataba wake wakati tunaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kutaka kuzungumza naye na kumuongezea mkataba mpya, na juhudi hizo zilishafanyika, lakini hazikufikia mwisho kwa maana hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni kusema ya kwamba mpaka muda huu Shabalala ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza akaamua chochote kwa maslahi yake, kufuta ama kubadilisha utambulisho wake kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoweza kufanya ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya Simba Sports. Miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na kwa mapenzi ya hali ya juu na amepambana kuhakikisha kwamba Simba Sports inafika hapa. Mafanikio yote tunaojivunia Simba hadi kufika hivi sasa, yote yana mchango wa moja kwa moja na Mohamed Hussein Shabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Shabalala kwa mchango wake huo huo aliyokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club. Na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye mwanzoni kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Shabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Shabalala na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Shabalala, ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Shabalala. Na lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumuona captain wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Hakuna mtu angetamani kuona mchezaji mwenye nembo ama nembo ya Simba inaondoka ndani ya Simba, lakini muda ukishaamua umeamua.
Na kitu muhimu kinachoangalia kwenye kufanya maamuzi yoyote ni ubora wa mchezaji husika. Kwa hiyo kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, basi eneo la ubora